Serikali ya Tanzania imetangaza kusitisha matumizi ya kuni na mkaa kwa taasisi za umma na binafsi kuanzia mwaka ujao. Kulingana na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo, katazo hilo litanusuru athari ya mazingira nchini.
Ndugu wanahabari, pamoja na urahisi na unafuu wa upatikanaji wa nishati hiyo, matumizi ya kuni na mkaa yanaathiri afya ya mtumiaji kwa kusababisha magonjwa yanayotokana na uvutaji wa hewa chafu ambayo huathiri mapafu, moyo na pia magonjwa ya kupumua kwa watoto. Matumizi ya muda mrefu wa nishati hiyo pia husababisha magonjwa ya macho. Ndugu wanahabari, kutokana na athari kubwa za kimazingira, kiafya, kijamii na kiuchumi zinazotokana na matumizi ya kuni na mkaa kwa kupikia, serikali imeweka nia ya kupunguza athari hizo. Pamoja na hatua nyingine, serikali imeweka mkakati wa kupunguza athari hizo ambapo imeandaa dira ya taifa ya matumizi ya nishati safi ya kupikia pamoja na mpango mkakati wa utekelezaji wa dira hiyo kwa kipindi cha miaka 10 hadi kufikia 2033. Kwa kuwa watumiaji wakubwa wa nishati za kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia ni taasisi za umma na binafsi, dira hii inaelekeza usitishwaji wa matumizi ya kuni kwa taasisi hizo. Ndugu wanahabari, katika utekelezaji wa jambo hili, kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 13 cha Sheria ya Usimamizi wa Mazingira sura namba 191, natoa katazo kwa taasisi zote za umma na taasisi binafsi Tanzania bara zinazoandaa chakula na kulisha watu zaidi ya 100 kwa siku kusitisha matumizi ya kuni na mkaa ifikapo tarehe 31 Januari mwaka 2024. Aidha, taasisi zinazoandaa chakula na kulisha watu zaidi ya 300 kwa siku kusitisha matumizi ya kuni na mkaa ifikapo tarehe 31 Januari 2025. Badala yake taasisi hizo ziwe zinatumia nishati mbadala ambayo ni safi kwa ajili ya kupikia. Nitoe wito kwa makampuni mbalimbali yanayozalisha majiko ya gesi na usambazaji wa majiko hayo watumie fursa hii sasa ya kutoa huduma hii kwa taasisi mbalimbali kwa bei iliyokuwa rafiki. Lengo kubwa taasisi hizo sasa kwa kipindi hichi waweze kufanya maandalizi ya kufunga mifumo mingine ya kutumia gesi ama nishati mbadala ya mkaa, hususan majiko banifu na mkaa ambao umetengenezwa kwa utaratibu mwingine wa teknolojia.
Wito huo unafuatia ripoti ya tatu ya hali ya mazingira nchini ya mwaka 2019 iliyoonyesha ongezeko la uharibifu wa misitu kwa kiasi kikubwa. Saleh Lujuo, TMC News, Dodoma.